BMG, pamoja daima.
Na rais ni nani? Rais ni nani? Rais ni Tundu Antipas Lissu kuanzia tarehe 28 mwezi Oktoba. Mheshimiwa Rais Tundu Antipas Lissu, naamini umeona moyo wa vijana wa Mwanza na wa kanda ya Victoria walivyokupokea, walivyokusindikiza kwa miguu mpaka hapa uwanjani. Umeona imani yao kwako. Nikuombe sana, ukiingia madarakani tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu wa 2020, kati ya jambo ambalo nikuombe sana uanze nalo ni swala la tatizo la ajira kwa vijana wa Tanzania, kurejesha matumaini kwa vijana wa Tanzania. Vijana hawa wa kanda ya Victoria wa Mwanza wanatambua namna ambavyo CCM kupitia ilani yake na kupitia kwa Magufuli waliwadanganya Watanzania kutoa milioni 50 kwa kila kijiji, lakini hawajatekeleza. Uongo mtupu. Katika mazingira haya, wewe ni mtu wa haki na tunaamini utakapoingia Ikulu tarehe 28 mwezi Oktoba utaenda kuliendesha taifa hili katika misingi ya haki ili kurejesha furaha kwa Watanzania waliopoteza furaha. Peoples! Waheshimiwa wananchi wa Mwanza, bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe kamanda wa anga, mwenyekiti wa chama, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu.
Magufuli alikusudia na alisema Singida kwamba ikifika mwaka 2020 ataua vyama vya upinzani. Mimi namwambia Magufuli, umeiua CCM, hujaua upinzani. Mwanza peoples. Kwa nini nasema hivyo? Tumeiona CCM ikiporomoka, ikiwa chama sasa kinachotegemea polisi, kinapotegemea usalama wa taifa kukilinda. Na ninyi polisi, nawaambia kitu kimoja, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nawaambia polisi wote kuanzia IGP kwenda RPC kwenda MAUCD, Wanyamagana na Wailemela, hii nguvu ya umma hamna silaha zinazotosha kuizuia. Na amani ya nchi yetu, amani ya nchi yetu ipo, sio kwa sababu ya wingi wa silaha zenu, ila ni kwa sababu Watanzania ni watu wapole, wamekuwa wavumilivu. Uongo? Uvumilivu huo una mwisho. Tunapenda askari wetu muwe na kazi nyepesi ya kuilinda nchi yetu.
Tukarudisha heshima ya Mwanza, Ilemela na Nyamagana ile ya mwaka 2010 2015, si ndio? Nawaombea kura wabunge wote wa jimbo la wa mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Nawaombea madiwani wangu wote wa mkoa wa Mwanza na wa kanda ya Ziwa wanaotokana na Chadema. Nendeni mkampe Mheshimiwa Lissu madiwani ili aweze kuongoza halmashauri na miji. Nendeni mkampe Mheshimiwa Lissu wabunge ili aweze kwenda kutengeneza baraza la mawaziri. Nendeni mkamchague Mheshimiwa Lissu. Ninaamini ndiye Mtanzania kwa wakati huu anayeweza kutuunganisha Watanzania, anayejua maumivu ya Watanzania, anayejua uchungu wa kuporwa haki, anayejua maumivu ya kuminywa kwa demokrasia. Huyu anatosha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu wa taifa letu. Sawa sawa.
Tunasema yote haya kwa sababu gani, ndugu zangu? Kwa sababu haki huinua taifa, kwa sababu haki Huinua taifa. Ni haki ndio inayoinua taifa. Na ndio maana ndugu zangu, ilani yetu ya uchaguzi inasema uhuru, haki na maendeleo ya watu. Maana yake ni nini kwa watu wa Mwanza? Maana yake ni kwamba kama serikali ikakuuzia nyavu za kuvua samaki, haina haki ya kuja kuzitaifisha na kuzichoma na kukuweka wewe magereza au kukulipisha mafaini makubwa au kukunyang'anya samaki wako. Kama serikali haitaki uvue nyavu, uvue samaki kwa kutumia nyavu hizo, iwe ya kwanza kutoziruhusu ziuzwe. Sawa sawa. Na mimi ndugu zangu, agano langu na watu wa Mwanza, agano langu na wavuvi wa Mwanza ni kwamba serikali nitakayoiongoza itakuwa serikali ya haki. Itakuwa serikali isiyotaifisha nyavu zenu. Itakuwa serikali isiyonyang'anya samaki wenu. Itakuwa serikali isiyochoma nyavu zenu. Itakuwa serikali itakayolinda haki zenu. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, leo ukiwa machinga hapa Mwanza, leo ukiwa machinga, leo wakikuita machinga leo Mwanza au mahali pengine popote katika nchi hii, wamekunyang'anya 20,000. Nasema uongo? Wakikuita machinga leo wamechukua 20,000 bila kukupa risiti. Nasema uongo? Ila ukienda kuomba kitambulisho cha mlipa kodi TRA unakipewa bure. Cha TRA unakipewa bure, cha machinga kinachotolewa na huyo anayejiita mtetezi wa wanyonge inabidi ukinunue kwa 20,000. Kwa hiyo ukiwa unauza nyanya sokoni unanyang'anywa 20,000. Nasema uongo? Ukiwa unauza vitunguu au vitumbua au chapati umenyang'anywa 20,000. Kweli? Serikali yangu ndugu zangu, serikali yangu ndugu zangu wa Mwanza itapiga marufuku hiyo racket ya wizi. Serikali yangu haitawaacha mnakaa mnafanya biashara zenu kwenye mitaro ya maji machafu. Serikali yangu katika vituo vyote vya mabasi vikubwa tutajenga mall, tutajenga majengo makubwa ya biashara. Kila machinga atapewa chumba chake afanye biashara yake halali. Na wala watasema utatoa wapi hela? Watasema utatoa wapi hela? Sio lazima hiyo hela itoke serikalini. Serikali iseme tunataka katika vituo vyote vya mabasi yajengwe majengo makubwa kwa ajili ya wafanyabiashara. Halafu wafanyabiashara binafsi, private sector, iingie mikataba na halmashauri ya jiji la Mwanza au ya Dar es Salaam au ya Dodoma au ya wapi, wajenge hayo majengo, halafu wakodishie wafanyabiashara wadogo wadogo hawa kipande cha mita 3 4 ngapi, tutakubaliana, utalipa kidogo kidogo. Ndivyo inavyofanyika kwenye miji mikuu yote ya dunia hii. Kwa Tanzania unapewa kitambulisho, wanakunyang'anya 20,000, alafu wanakuambia kaa mtaroni uuze vitu vyako. Huko ni kudhalilishana. Na serikali yangu haitadhalilisha watu wa Mwanza, na serikali yangu haitadhalilisha watu wa Tanzania. Kwa wakulima wa pamba, kwa Itakuwa serikali itakayolinda maslahi ya wafanyabiashara, ya wafugaji na wakulima. Hatutaruhusu mikopo kwa wakulima wa pamba. Yaani wewe ulime uhangaika alafu uje ukopwe pamba yako. Hatutakubaliana hiyo racket. Sawa sawa. Tutahakikisha yeyote anayetaka kununua pamba analipa bei nzuri na analipa mkono kwa mkono. Nipe nikupe. Sawa sawa. Na hii habari ya kufilisi wafugaji ambayo imefanyika Meatu, imefanyika Maswa, Bariadi na sehemu zingine za Usukumani, watu wananyang'anywa mifugo yao inapigwa mnada. Serikali yangu itaikomesha. Haiwezi ikawa serikali ya wanyang'anyi. Mnanipata? Serikali yangu itashughulika na TRA. TRA ndio inayoua uchumi. TRA ndio inayofanya wafanyabiashara wetu wafilisike. Ndio inayofunga viwanda vyetu. Sasa tutatengeneza utaratibu wa kodi utakaoweka haki ya mlipa kodi mbele. Maana yake ni kwamba awe mfanyabiashara au mwenye kiwanda hatapigwa kodi ambayo itamletea hasara. Kodi inatakiwa imwezeshe mfanyabiashara au mwenye kiwanda au yeyote yule anayelipa kodi astawi, sio awe fukara. A taxpayers Bill of Rights. Haki ya mlipa kodi, haki ya mlipa kodi, huo ndio utakuwa msingi wa mfumo wetu wa kodi. Sawa sawa. Tunataka kila mtu alipe kodi itakayomwezesha kustawi, sio itakayomtia ufukara. Sawa sawa. Ukiweka mfumo wa aina hiyo wa kodi, wenye viwanda watawekeza kwenye viwanda, wenye maduka watawekeza kwenye maduka makubwa zaidi. Kutakuwa na ajira kwa sababu shughuli za kiuchumi zitakuwa nyingi zaidi. Vijana wetu ambao leo hawana ajira, walimu wetu wanahangaika hovyo, watapata ajira. Itakuwa ni ajira ambayo inatokana na uchumi huru, uchumi ambao unakuwa. Sawa sawa. Sawa ndugu zangu, serikali yangu itawaangalia maaskari hawa. Hawa maafande hawa mara nyingi sana wana hasira na wananchi. Mara nyingi sana wana hasira na sisi, sio? Unajua nini? Unajua ni kwa nini? Wewe muone na nyota zake. Hajaongezewa mshahara miaka 5.
BMG pamoja daima.